Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Lucy Robi Isaro. Nimeokoka na mpenda Yesu. Katika maisha ya wokovu na zaidi ya miaka 26 sasa katika wokovu. Na siku ya leo napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake ya kipekee. Katika Christmas hii nimekuwa hapa Kiseke FPCT Bonde la Utukufu katika jiji la Mwanza. Nimemshukuru Mungu nimepata bahati katika mikutano hii ya Christmas, nimekuwa mahali hapa. Na katika semina hizi za Christmas ni mara ya kwanza kukutana na mchungaji Sixbeth Kuzenza, na nikapata bahati ya kusikiliza mahubiri yake. Mimi nimetokea Dar es Salaam, kwa muda mrefu nilikuwa Dar es Salaam, lakini zamani wokovu wangu nimeupatia hapa Mwanza. Ila kutokana na shughuli zangu za kikazi nikahamia Dar es Salaam. Nikawa naabudu pale FPCT Mbagala Zakhem, na baadaye nikahamishiwa Dodoma nikiwa mtumishi wa serikali Wizara ya Afya, na nimekuwa nikiabudu pale Chamwino FPCT Dodoma. Na mwezi wa 8 nilistaafu katika utumishi wa umma kwa hiari. Kwa hiyo sasa hivi niko hapa Mwanza. Kwa hiyo katika semina hizi za Krismasi, mchungaji Sixbeth Kuzenza kama nilivyosema ni mara yangu ya kwanza kumuona, na amefundisha sana somo la Roho Mtakatifu. Kwa njia ya kipekee sana nimeweza kupokea somo hili kwa neema, kwa njia tofauti sana. Tumeona faida zake na matokeo yake. Na katika mstari ambao nitausimamia zaidi katika kumshukuru Mungu ni katika ile Efeso 3:20 inayosema, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko vile tunavyowaza na vile tunavyoomba. Nimemuona Mungu kwa njia ya kipekee kwa sababu kwa miaka kadhaa, zaidi ya miaka 8, niligundulika kwamba pingili zangu za mgongo 5 za chini zimesagika. Na madaktari pale MOI, ni taasisi ya mifupa MOI, niliyokutana na madaktari mabingwa wa mishipa na fahamu, na wakaniambia kwamba hakuna tiba zaidi ya hiyo, ila wakanipa tu masharti kwamba nisitembee mwendo mrefu na nisisimame kwa muda mrefu. Lakini pia walinisaidia kunipa ile inaitwa lamba belti, ni belti likubwa ambayo navaa nyuma ya sehemu ya chini ya mgongo, ambazo pingili zilizosagika ni pingili 2 za kwenye kiuno na pingili 3 za mwisho za kwenye huu uti wa mgongo wa juu. Wanaita lamba disc na sacral disc. Kwa hiyo nimekuwa hivyo siku zote, hata kama naenda mwendo mrefu inabidi nivae lile belti kwa maana ya kusaidia mgongo, zile pingili zisizidi kuachana zaidi. Lakini miaka, na pia nikaambiwa kwamba nifanye mazoezi, nione wataalamu wa mazoezi. Ila kutokana na shughuli zangu kuwa nyingi sikuweza kupata huo muda. Kwa hiyo maumivu yaliendelea kuwa makubwa. Nimetumia dawa sana za maumivu, na mara nyingi nikisimama tu sasa nilianza kupata shida hasa katika mguu wangu wa kulia. Nafikiri ni mishipa inayopita sehemu hizo katika uti wa mgongo zilipata shida kubwa. Kwa hiyo mara nyingi sana nililazimika hata kubadilisha godoro la kulalia na lala chali na magodoro magumu, lakini pia haikuweza kunisaidia. Nikameza dawa za maumivu sana, lakini pia zikaniletea hata shida ya tumbo, na nikaambiwa kwamba nipunguze zile dawa za maumivu. Na sasa ilifikia hatua kwa siku za karibuni, huu mguu ulishindwa kabisa kutembea mara nyingi, na nimekuwa kila mara inabidi nifunge hii crepe bandage inayoonekana hapa, kwa sababu ni maumivu makubwa sana nilikuwa nasikia kwenye kisigino changu cha chini, sehemu za kisigino chote hiki kinawaka moto sana. Kwa hiyo bandage imekuwa ni sehemu yangu ya maisha, pamoja na kupaka dawa ya kupunguza maumivu. Ilipofika siku ya Ijumaa ya wiki hii kuamkia Jumamosi, nikapata shida nyingine. Huu mguu ambao ulikuwa ndio mzima ukaanza tena kuuma sana.
Yaani hizi sehemu za chini ya mguu zikawa zinachoma sana. Sasa nikaona kweli shida inakuwa ni kubwa, na kwa sababu mimi ni muuguzi naelewa, lakini pia maumivu hayo yaliambatana na maumivu makali sehemu yote ya kiuno. Kwa hiyo nimefika hapa Jumapili, Jumamosi nilifikiri kwamba sasa nitafute fimbo ya kutembelea baada ya kuona hali inakuwa sio nzuri. Na hata kazini kuna wenzangu ambao nilikuwa nao wanaweza kushuhudia, nilikuwa sehemu zingine inabidi niombe support kama napanda sehemu ya juu kidogo. Kwa hiyo nikafikiri kutafuta fimbo. Jumapili nilipofika kanisani nikasikia miguu yote sasa inapata ganzi.
Jumapili ile ya semina.
Jumapili ya semina, iliyoanza semina. Kweli kwa fahamu zangu nikaona sasa hali inakoelekea ni mbaya zaidi. Kwa sababu kama kiuno chote ambacho ndio kinashikilia uzito wote wa mwili, kinauma chote kama kinawaka moto, na miguu sasa inaanza kupata ganzi.
Yeah.
Nikaona shida inayokuja ni kubwa. Nikaona sina pa kukimbilia pengine, kwa sababu madaktari wameshaniambia ukweli wa tatizo nililonalo, na katika umri wangu hata kama ni kusema waweze kurekebisha, sina hakika kama nitapona kabisa au hali itazidi kuwa mbaya. Basi nilichokiona cha pekee ni kumsihi sana Mungu na kumwambia Mungu, naomba unisaidie.
Yeah.
Kwa hiyo semina ilianza, na katika mstari ambao nimeusema katika ile Efeso 3:20, Mchungaji Kuzenza alipoendelea kuhubiri anasema Mungu anaweza, Mungu anayefanya matendo ya ajabu mno. Kwa hiyo nikaona hata hili jambo Mungu anaweza kulifanya, kwa sababu nimetibiwa, ndio kuna dawa, lakini hakuna tiba, kwa sababu tayari pingili za mgongo zimeshasagika na uzito wangu ni mkubwa. Basi na alitusihi mchungaji katika mahubiri yake, anasema tujenge mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Nikapata ujumbe kwa njia ya kipekee sana. Ametuhubiria vitu vingi sana, na jinsi ambavyo ilikuwa yanaendelea, hata kabla sijasema kwamba nimejenga mahusiano makubwa, lakini nilijikuta nimepata uponyaji. Nilisikia kiuno changu. Baada ya kumaliza mahubiri aliita akasema wanao wenye matatizo waje hapa mbele. Nikaenda, akaniombea. Wakati aniombea nilikuwa nasikia kama kile kiuno kinazidi kuwaka moto. Alivyomaliza kuomba nilisikia maumivu yale yamekwisha. Na mpaka sasa hivi hata hii bandage imesoweka tu kwenye mkoba, sijaifunga. Yaani sasa hivi hakuna shida, ninaweza nikasimama. Kama leo nimesimama masaa mengi, kiuno kimenyamaza kabisa.
Umesema uzito wako mkubwa, na mimi nakuona kweli Mungu amekujalia afya.
Nina kilo, nilikuwa na kilo 117, nimejaribu kupunguza punguza zikabaki sasa kilo 115.
Ah, kweli una uzito.
Kwa hiyo uzito ulikuwa ni mkubwa. Lakini na kilo zangu za 115 sasa hivi ninasimama, ninatembea vizuri, miguu haiumi tena.
See.
Na sehemu hizi nilikuwa nikibonyeza hapa nasikia maumivu makali sana, lakini sasa hivi sisikii chochote.
Miaka 8.
Yaani mguu hauna shida. Kitu ambacho ninakiona, naweza nikasema vitu kama viwili vitatu. Cha kwanza, anafundisha katika lugha rahisi sana. Kwanza unaweza ukafikiri kwamba hata kufikisha kupata ujumbe kamili. Kwanza anafundisha katika hali ya kawaida kabisa ambayo mtu yeyote mwenye kiwango chochote hata kile cha chini cha kupokea anaanza naye pamoja. Na amekuwa kila mara akitoa, alivyotoa utangulizi ameendelea kuusimamia kipengele hadi kipengele. Lakini pia kitu ambacho nimekiona pia ni kwamba ameweza kufunua masomo yake, anayafunua kwa mapana zaidi. Anagusa katika kona mbalimbali za maisha. Kwa mfano amekuwa alihubiri, anatamka vitu ambavyo vinaweza vikagusa kila mtu mwenye tatizo. Mimi binafsi amegusa vitu kama amezungumza kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuponya magonjwa sugu, yale ambayo yameshindikana. Yaani magonjwa sugu ni kwamba utakuwa nalo maisha yako yote. Lakini pia anaweza hata kubadili yani mfumo wako wa kumjua Mungu zaidi. Kwa sababu kama tunavyojua Mungu ni nafsi tatu: Mungu, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kwa hiyo sema Roho Mtakatifu, Mungu amempa kitu cha kipekee sana, kwa sababu wengi hatuipi nafasi Roho Mtakatifu. Tumekimbilia kwa wahubiri kwamba watuwekee mikono tukapone. Mungu amemjalia uwezo wa kunyanyambua na kugusa katika kona mbalimbali.
Yeah.
Na katika hizo kona mbalimbali ambazo anazigusa, akazungumzia kwamba kwetu tunajazwa Roho Mtakatifu kuna faida zake na kuna matokeo. Lakini ili upate yale matokeo ambayo Mungu ameyatarajia, wakati mwingine pia Roho Mtakatifu anataka akutengeneze ili upate yale matokeo. Akasimamia akatuambia kwamba unapoongea katika lugha unaongea na Mungu mwenyewe. Na unapoongea na Mungu, Mungu huwa hajibu manunguniko, bali anajibu maombi. Kwa hiyo unapoongea mambo ya asili na Mungu, unapeleka mahitaji yako mbele za Mungu. Hakuna nafasi ya manunguniko pale, kwa sababu ya ile nguvu ambayo inakuwa iko ndani yako. Lakini pia tukaona matokeo kama tulivyoona, tumefunguliwa, tumeponywa, hata bila kutarajia. Unamaliza, unajazwa na Roho, unanena. Nimekuwa nanena ndio kwa mara nyingi, lakini nikimaliza najikuta niko vile vile. Lakini sasa hivi baada kutokana na yale mahubiri na jinsi ameuandaa moyo kupokea Roho Mtakatifu, na baada ya kujazwa, na tukafanya kweli zoezi la kujazwa na Roho Mtakatifu, na baada ya hapo mtu akajikuta umefunguliwa.
Yeah. So.
Na kitu kingine aliposema Roho Mtakatifu anaweza kafungua fahamu zetu, macho yetu ya rohoni, na kupata ufahamu mpya. Nikizungumzia kupata ufahamu, si kwamba unajifanya kupata ufahamu, lakini unapata kitu kipya. Kwa mfano leo katika mahubiri ya leo nilisikia wakati tunaendelea kunena kwa baada ya mahubiri tukaingia kwenye kujazwa kwa Roho, tulipoanza kunena watu kweli wamefurika. Na kila mtu sasa unapokuwa unanena unakuwa ni wewe na Mungu wako. Nilisikia mwili unachoka mwili wote. Lakini akatuambia kitu muhimu sana kwamba hatupagawi kama unavyopagawa na pepo. Lakini hapa nimepokea kwa njia tofauti. Unatamani hata ungeendelea kunena masaa yote.
Ya tusikie nini Mungu amekifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu sana. Nimeteseka kwa muda kadhaa, lakini kama wiki mbili zilizopita mguu wangu ulianza kuuma sana. Nikawa natembea chechemea, nasikia vitu vinachoma sana. Lakini hali iliendelea Jumamosi kuamkia Ijumaa kuamkia Jumamosi. Huu mguu uliokuwa mzima na wenyewe ukawa unachoma katika maumivu makali sana. Nikampigia mwanangu ni daktari, nikamwambia hali hii imenikuta, alikuwa amesafiri. Akasema bima yako iko wapi? Nikamwambia bima yangu bado iko Dodoma lakini haijafika. Ilipofika Jumamosi kuamkia Jumapili, nikamwambia binti yangu kuna yale magongo kama yale anayotumia mama yalikuwa yako tumeyahifadhi sehemu fulani. Nikasema nisaidie ile magongo kwa sababu sasa ninaona kama hali inazidi kuwa mbaya, nitashindwa kutembea. Hata huu mguu mzima umeanza kuniuma. Akanichukulia nikawa nimeweka. Nimefika Jumapili hapa asubuhi, sehemu zote za kiuno zikawa zinauma. Na kiuno ndio huwa kinashikilia miguu ya chini. Nikiwa nimekaa pale nikasikia ganzi miguu yote. Nikasema moyoni, Mungu nisingependa nilemae katika umri huu. Basi mtumishi aliposema Jumatatu Kwamba mama ambaye alikanyaga mdudu mwenye miguu mingi. Nikaiona picha kweli yenye mdudu ana miguu mingi. Nilipofumbua macho sikuona mtu akinyanyuka, nikafika hapa akaniombea. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kuanzia wakati ule sijagusa yale magongo na kiuno changu chote kimekuwa chepesi, na namrudishia Mungu utukufu.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu aliye hai.